Hello, today nataka tusome story ya familia kupitia nature. Yani unaona nature is our mother. Na nilipokuwa nikitafakari story ya family, nilitafakari kuhusu vitu tatu ambazo ni za muhimu sana, tunazionanga kila siku: jua, mwezi na nyota. Na nilipokuwa naongea naangalia hizo story tatu, nikajaribu kujiuliza, nikapata mwanaume anakaa hiyo jua, yani mũndũrũme hana riũa, yani anakaa jua jua, because jua yani ni ngumu ujiangalilie jua hivi direct, unaona, because mwanaume yani anakaa hivyo, cause mwanaume ametoka pale, amechimba choo, amepata doa, amefanya job fulani, yani hustle za wanaume ni mob, so like it's hard for somebody to look at a man direct, si ndio? Ni ngumu yani kujiangalia mtu mwanaume ati amepita njia. Hata ni rahisi upite uulize msee, nani amepita hapo, hata hajamuona, cause mwanaume ni ngumu kunotisika. But dem na yeye dem anakaa mwezi, yani like sijui kama ushaenda usiku, yani ukipita on your way ukajionea mwezi venye ina shine fiti manze, ina shine hadi hata wewe unataka kuona hiyo urembo, unaona? The same way dem manze hata akipita, na ni ngumu uulize mwanaume ati kuna dem fulani amepita hapa, atakwambia kama amepita, atakwambia, cause probability dem yani venye anatembea, yani hizo hata hiyo figure tu venye alipewa na God, yani unataka tu ku keep on looking at her, but mwanaume ni ngori, bro. So like why do I say children now wanakaa nyota? Kwa sababu tena ukiangalia mwezi usiku utapata mwezi na nyota. Mwezi ni kaa the mother with the children. Now the mother with the children ni kama it's the mother educating the children, so that utapata kuna hiyo fun, kuna fun usiku, yani ukijiangalia nyota uangalie mwezi, all of them they look nice and bright, but the moon shines more than the stars. And na nilipokuwa nikitafakari hapo nikaona then kila mtu anafaa kuplay role yake vizuri, cause ukiangalia mwanaume yani kwa hiyo kazi yote ana shine for others to shine, because ukiangalia jua, mwezi haina mwangaza yake direct, inatoa mwangaza wake kwa jua. So like mwanaume ana shine for his family to shine, yet na yeye mwanamke ana shine ndivyo pia watoto wake wang'ae, 'cause ni yeye anawafunza tabia. Kama ukiangalia ukweli mchana, tuseme siku yenye kuna jua mchana na pia mwezi imejichomoza kidogo tu mchana, utaona hiyo mwezi haina ile urembo yake mbele ya jua. Kila mtu amepewa space yake, mchana mwanaume, jioni moon na watoi. Lakini ukiangalia saa zenye tuseme siku ya kuna eclipse, utaangalia siku yenye yani tuseme a man na a wife wametoshana, hata kwa nyumba utapata darkness tu ndio inakuaga, kwa sababu hawawezi sikizana, sababu hapo ni conflict tu itakuwa. Every person aplay part yake. Sisi wote from the father to the children, kila mtu akae pahali pake na tupendane sisi wote. One love, let it rule ourselves, and every day we love each other. One love, my brothers and sisters. Bye bye.